Nataka kushukuru Mungu kwa siku nyingine tena ambaye Baba ameweza kuwa pamoja nasi. Katika ujumbe uliopita tuliweza kuona ya kwamba ni lazima Mkristo awe ndani ya Yesu. Na katika ujumbe wetu wa pili tukajifunza ya kwamba Yesu akasema, ombeni neno lolote, muombe neno lolote, naye ataweza kutenda. Na ninaamini sasa tunaenda, baada ya Yesu kusema atalitenda neno lolote, tunataka tuelewe ya kwamba Yesu ni jibu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chako leo kitakuwa ni Yesu ni jibu. Wewe ambaye unafuatilia ibada zetu, ujumbe huu unasema Yesu ni jibu. Wakati mwingine unaweza tafuta majibu ukashindwa kuyapata, lakini ukija kwa Yesu unapata majibu. Na ndio sababu akasema, ombeni neno lolote kwa jina langu nami nitalitenda. Na katika Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 na mstari wa 8, ningeomba tujifunze neno hapa. Kwa nini ninasema Yesu ni jibu? Ni kwamba anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa hivyo kuna njia ambazo Yesu anatueleza ndani ya maisha ya Mkristo. Vile Yesu akasema, ombeni neno lolote katika jina langu nami nitatenda. Na akarudi akasema, mkiliomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba apewe utukufu. Ili Yesu afanye mambo, hafanyi kwa sababu anataka mwanadamu amuinue, lakini Yesu anafanya mambo ambayo anataka utukufu umrudie Baba yake. Na ndio akasema, ombeni nanyi mtapewa. Ndani ya maisha ya Mkristo kuna mambo ni lazima uyaombe. Lazima utumie jina la Yesu ukiomba ili Mungu akutende. Wakati mwingine Yesu aliposema uombe katika jina langu, hakutaka utumie jina lingine. Alitaka utumie jina lake. Na unapotumia jina lake, anasema Baba yake ndiye atakayepokea utukufu. Na ndio akatupa uhuru wa kutumia jina lake. Unapokuwa na mahitaji, anasema tumia jina langu, na kwa jambo lolote utakaloliomba, jambo lolote, haijalishi ni nini ambacho unataka, haijalishi ni hali gani ambayo unaipitia, lakini anasema omba neno lolote, jambo lolote unalolihitaji kwa jina langu mimi, basi nami nitalifanya, na Baba yangu ndiye atakayepokea utukufu. Na ndio mstari huu akaanza na kusema ombeni nanyi mtapewa. Kuna mambo ni lazima uombe, hata kama wewe ni Mkristo. Kuna hali unayoifikia inakungojea uombe. Bila kuomba hautapata. Ukinyamaza unapopitia katika shida, hauwezi ukapokea chenye unahitaji. Ukinyamaza wakati dunia inakugeuka, hauwezi simama tena. Na ndio Yesu akasema ombeni nanyi mtapewa. Wakati huu ni wakati wa kuomba. Wakati mambo yanaharibika ni wakati wa kuomba. Wakati unapolemewa ni wakati wa kuomba. Kuna mambo ni lazima uombe.
sio kunyamaza. Kuna mambo ni lazima uitishe, sio kunyamaza. Na ndio Yesu akasema ombeni nanyi mtapewa. Wakati mwingine tunashindwa kupewa kwa sababu hatuombi. Kuna mambo tumefurahia kukaa ndani yake, na bila ya kumwomba, ukitumia jina hili la Yesu hauwezi lipata. Yesu akasema omba nanyi mtapewa. Mkristo ni vizuri kukaa ndani ya maombi kila wakati. Wakati huu ni wakati mgumu, ni wakati wa kuomba. Nilisema ninaona watu wameinua hili pepo linaitwa corona, hili virus. Mimi nilienda kwa anga ya kiroho nikakuta ni pepo ambalo linafanya watu wamsahau Mungu. Na unapata mambo mengi yanapofanywa Mungu anasahaulika. Tunakimbilia akili zetu, tunakimbilia mawazo yetu, tunakimbilia masomo yetu. Na Yesu akasema hivi, ombeni. Kwa hiyo in other words, when things are tough, you need to pray. Ni lazima tu uombe. Ukatae ukubali, ni lazima uombe. Wakati mambo yanakuwa makali katika maisha ya mwanadamu, Yesu akasema ombeni na kile mtaomba mtapewa. Zaidi tunaomba Kenya ipewe uzima. Tunaomba Kenya ipone. Ni kuomba licha ya mambo yote yanayofanywa. Yesu akasema ndani ya yote omba. Bwana Yesu asifiwe. Unapotafuta matabibu ni vizuri uombe. Ndio akasema ombeni nanyi mtapewa. Ni nini ambacho unahitaji ndani ya maisha yako? Omba. Yesu akasema utapewa. Hauwezi omba na ukose kupatiwa. Manake mtu wa kawaida, Yesu akasema mtoto anaweza omba mkate, hawezi pewa mawe. Itakuwaje yeye? Kile utaomba ndicho Baba atakupa. Akasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kuna mambo unayoyaomba na kuna mambo unatafuta. We have two different things. Kuna yale unaomba, ukishaomba unaanza kutafuta. Unaomba Mungu akupe kazi, ukishaomba nenda tafuta kazi. Unaomba Mungu akubariki, ndio basi fanya bidii, tafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni nanyi mtaona. Mungu anataka baada ya kuomba anza kutafuta. Unaomba upewe kazi, anza kutafuta kazi. Usiombe na ukaketi kitako pale chini ati Mungu analeta kazi. Omba na utoke uanze kutafuta. Unataka kuanza biashara, omba na uchukue hatua. Tafuta ni biashara gani utafanya ndani ya maombi na ndani ya hali hii. Anasema mtaona. Kwa hiyo kuna vitu vya kuomba, ukishaomba unaanza kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sio uombe na ulale, omba na utoke uanze kutafuta. Kuna vitu ambavyo unatafuta ndani ya maombi. Kuna mambo yako yameharibika, hauelewi ni nini inafanyika. Unapoomba, enda katika anza kutafuta ni nini hii inafanyika na maisha yangu. Tafuta chanzo cha mambo yanayoendelea katika maisha yako. Tafuteni nanyi mtaona. Ninaomba Mungu baada ya wewe kumuomba na kuanza kutafuta, ninaamini utaona kile unachokitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Naamini utaona chenye unatafuta. Yesu akasema tafuteni nanyi mtapata. Mtaona. Ni nini unatafuta? Katika maombi ni nini unatafuta? Wakati unaliita jina la Yesu ni nini unatafuta? Wakati unamlilia Jehova ni nini unatafuta ndani ya maisha yako, ndani ya kazi yako, ndani ya biashara zako, ni nini unatafuta? Yesu akasema ukitafuta utaona. Ninaomba utakapotafuta chenye ambacho unataka, naomba Mungu akufungue macho uweze kuona chenye unatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Akasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Angalia haya mambo matatu: ombeni mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
nanyi mtafunguliwa. Kuna mambo ambayo unapaswa kuomba, kuna mambo ambayo unapaswa kutafuta, na kuna mambo ambayo unapaswa kuenda na kubisha. Bwana Yesu asifiwe. Anga zako ni vizuri, nenda ukabishe hizo anga, hizo milango zifunguke. Ndani ya maisha ya mwanadamu kuna aina nyingi ya milango. Hivyo hivyo katika ufalme wa Mungu kuna milango, na mlango wako utafunguliwa kulingana na kile umeomba. Hautafunguliwa kama haujaomba. Hautafunguliwa kama haujatafuta huo mlango. Ni mlango gani unataka? Sasa wakati Yesu anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kumbe kuna mlango unapotafuta inafaa uone. Naomba Mungu awaonyeshe milango zenu. Mtu wa Mungu, sijasema niangalie kama katuni. Naomba utafute mlango wako. Unajua wakati mwingine ninajua saizi mnaamini ya kwamba wale wanatazama kwa runinga ndio wale wanahubiriwa. Wewe unajisahau. Ni wewe ambaye unahubiria na yule aliye mbali aweze kupokea ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya mwanadamu Yesu akajua kuna wakati wa kuomba. Ukishamaliza kuomba unaingia hali ya kutafuta. Ukishaanza kutafuta unaangalia, unabisha, mlango ufunguliwe. Ni njia gani? Baba, ninakuomba jambo hili lifanyike. Baada ya kuomba basi tafuta. Baada ya kutafuta, Yesu akasema bisha, bisha mlango. Hauwezi bisha mlango kama haujaelewa ni mlango gani unatafuta. Lazima ujue mlango unaoutaka. Unapoanza kuomba lazima ujue ni nini unaomba ili upewe. Unapotafuta unaelewa ni nini unachokitafuta. Baadaye ukisha kiona, elewa ni mlango gani unaenda kuingia ndani. Sio milango yote unaingia. Kuna milango wa Kristo unapaswa kuingia na kuna milango hamupaswi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mlango, na akasema bisha. Na ni ombi langu, utakapotafuta, naomba uone mlango wako. Naomba uone mlango wako. Sijui ni mlango gani unatafuta. Huenda ni mlango wa kazi unatafuta. Na utakapofikia huo mlango, andiko linasema basi bisha. Haimaanishi ukiona mlango sasa umepata chenye unataka. Baada ya kuomba utafute na uone ndio huo mlango, nendea huo mlango, bisha. Yesu akasema ukibisha huo mlango utafunguliwa. Kwa hivyo kuna milango ndani ya maisha ya wanadamu inangojewa kubisha. Mlango wako uko tayari, lakini ni wewe unapaswa kubisha. Kom kom kom, na ifunguliwe. Usipobisha haitafunguliwa. Naomba Mungu akusaidie. May you allocate your door. Akusaidie uelewe mlango wako. Akusaidie uone mlango wako. Mlango wako ni tofauti na mlango wangu. Mlango wangu ni tofauti na mlango wa mwingine. Lakini ni mlango gani wewe unatafuta? Ni nini? Mlango gani? Ndio Yesu akasema bisha itafunguliwa baada ya kutafuta. Na anasema ukitafuta utaona. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafuta unaona. Ukishaona, aha. Tuanze vizuri. Hatua ya kwanza, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Hatua ya kwanza ni maombi. Hatua ya pili ni kutafuta. Ukishatafuta na kuona, hatua ya tatu ni kubisha, which means unapobisha mlango unafunguliwa, na mlango unapofunguliwa ni lazima utapokea kile unataka, ni lazima utakiona kile unataka, lazima utaingia ndani. Ninaomba mlango wa mtu, wakati utakapoomba, wakati utakapotafuta, ukishaona mlango wako, basi nenda ukabishe. Na ninaomba siku ya leo katika jina la Jehova, kila mlango utakaobisha, mlango Wakati unabisha, Yesu akasema anayebisha lazima mlango unafunguliwa. If you don't knock the door, then the door will not be open. Usipobisha hautafunguliwa. Wengine wetu milango zetu zile ambazo tunapaswa kuingia na kuona yaliyo ndani imefungwa. Na imefungwa kwa nini? Wanangoja mtu abishe. Kuna milango za kifedha. Ninasikia watu husema njia za pesa zimefunga, milango ya pesa imefunga, lakini andiko linasema omba, tafuta na ubishi. It's very simple. Milango ya kujenga nyumba imefunga. Omba, tafuta, basi bisha, na ikifunguliwa utapata chenye unataka na unaanza kazi yako. Conditions ziko tu. Conditions ziko. Sio ati kuketi. Kuna milango lazima ubishe. Na ndio hiyo milango maadui wanazifunga. Ndio hizo milango maadui wanakufanya usione. Na ndio Yesu akasema kwa jina langu ombeni neno lolote. Na ndio akasema ombeni nanyi mtapewa. Muombe nanyi. Hakuna mtu atakayeomba na akose kupewa. Hakuna mtu atakayetafuta na akose kuona. Hakuna mtu atakayebisha mlango na akose kufunguliwa. Ni wakati wako Baba kuinue, uingie katika maombi, uanze kuomba. Kuna mambo ni lazima ukae ndani ya maombi, hayatatendeka bila maombi. Kuna mambo ndani ya maisha yako hautaweza kutoka ndani bila maombi. Hakuna. Na baada ya kuomba, basi anza kutafuta. Na ukitafuta huo mlango utauona. Ninaomba Mungu akusaidie unapotafuta uone mlango wako.
Amen.
Naomba, sijui ni mlango gani unataka, lakini Mungu akikuinua na unapoomba akuonyeshe mlango wako. Wakati huu ni wakati wa kuambia Baba, ushamuomba, unatafuta. Baba, nionyeshe mlango wa baraka zako, nionyeshe mlango wa kuinuliwa kwangu, nionyeshe mlango wa uponyaji wangu, nionyeshe mlango wa kazi yangu, nionyeshe mlango wa biashara yangu, nionyeshe mlango wa vitu zangu. Akisha kuonyesha, hauwezi simama. You walk straight to the door and you knock. Mtu akijua mlango wa nyumba yake anagonga, hata anagonga bila uoga. Mtu akijua mlango ambao anautafuta anaenda akijua ni nini anaendea. Wakati mwingine hatupati milango zile tunataka na milango hazifunguliwi. Shida ni nini? Hatuombi. Tunaomba. Shida ni nini? Hatutafuti, na hatuwezi ona bila kutafuta. Na ndio tukitafuta tukiona, wakati mwingine hatubishi, tunatulia. Unapata Mkristo ameokoka, lakini anapotafuta kazi haendi kuapply, afanye nini? Anakaa anasema nangojea mlango ifunguke. Haitafunguka, lazima uende utafute. Hauwezi kaa ukose kufanya kazi, unangoja, unataka kukula. Chakula haitakuja kwa meza mpaka ufanye kazi. That means unapoenda kutafuta, Mungu atakusaidia na utaona chenye unataka. Lakini hatukae tu kwa meza, Mungu analeta chakula kwa meza. Tafuta. Bisha. Bisha mlango. Katika maombi kuna milango unafaa ubishe. Unapoomba, unapotafuta, bisha. Kuna milango lazima ubishe. Na ukibisha kuna mlango wako Mungu atakuonyesha. Kuna watu hawaelewi milango zao ziko wapi. Na ni vizuri uelewe mlango wako, na utaenda ndani na utapata chenye unataka. Kwa hivyo Yesu akasema bisha na itafunguliwa. Ninaomba Baba, unapobisha mlango wako akufungulie. Utakapobisha mlango ufunguke. Kuna Mahali maadui wamefunga milango, lakini ukitumia jina la Yesu milango itafunguka. Kuna mahali vitu zenu zimefichwa, lakini mkitafuta katika jina la Yesu mtaziona. Kuna vitu vimewekwa, mkitafuta na macho ya kawaida mtapata, lakini mkizitafuta katika jina la Yesu na mkae ndani ya maombi, mtakutana nazo, mtaziona mahali ziko. Ninaomba chochote kilichopotezwa, chochote kilichofichwa, utakapoanza kutafuta ndani ya maombi ukaweze kukipata. Mlango utakapoenda na kuomba, Baba kufunulie uone mlango wako. Ninaomba utakapoubisha huo mlango ufunguliwe. Yesu akasema bisha na utafanya namna gani? Utafunguliwa. Wakati huu ni vyema kila Mkristo tuelewe mlango tunaoenda kubisha. Tuelewe mlango unaoenda kubisha. Bwana Yesu asifiwe. Na utauelewa utakapoomba, na huo mlango utafunguliwa. Na ni ombi langu wakati huu, chochote utakachokiomba Baba akujibu. Chochote unachokitafuta kwa maombi, Baba asababishe ukakione. Umekitafuta muda mwingi, lakini Baba anasema ukitafuta utaona. Baba afungue macho yako uone kile unatafuta ndani ya maombi. Uone kile unahitaji kupitia hayo maombi. Mlango ambao unaomba Baba kufungulie, basi naomba Baba kuonyeshe mlango wako, utakapobisha yeye atafungua. Hizo ndizo vitu Yesu alisema, uombe, utafute na ubishe. Uombe, ukimalizana utaambiwa iko area fulani, tafuta. Ukipata, ukishaona unaambiwa mlango wako ndio ule, nenda ugonge. Na ukibisha, Mungu ni mwaminifu, lazima utafunguliwa. Naomba milango zetu zifunguliwe. Naomba kile tunatafuta tuone. Naomba kile tunaomba tupate. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoiangalia, tunapobisha, ukipewa, mrudishie Mungu utukufu. Omba nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nimepewa ujumbe huu nikuletee. Kuna jambo unahitaji ndani ya maisha yako, omba. Kuna kitu unatafuta ndani ya maisha yako, omba. Ukitafuta mlango unaonekana, bisha mlango, Yesu ataufungua. Na akifungua, maisha yako yatabadilika. Ni ombi langu, mlango wowote ambao umekuwa ukibisha, mlango wowote ambao umekuwa ukitafuta, katika jina la huyu Yesu aliye hai, ninaomba ufunguliwe. Nasema ninaomba ufunguliwe. Huo mlango unaobisha, ninaomba ufunguliwe. Na Baba wa mbinguni atawabariki. Usichoke kuomba, usichoke kutafuta, usichoke kubisha. Omba mpaka upate. Tafuta mpaka uone. Bisha mpaka mlango ufunguliwe. Usichoke kubisha mlango. Nataka niombe na wewe ya kwamba Baba wa amani asikie ombi lako na ajibu hilo ombi, maana amesema ukiomba atakupa, utapewa. Utakapotafuta utaona, utakapobisha mlango utafunguliwa. Ni nini unataka Baba akutende? Je, ni kitu cha kuomba? Ni kitu cha kutafuta? Ama ni mlango unataka ufunguliwe? Ndani ya yote, ufunguo ambao unaweza kila kitu ni maombi. Omba bila kukoma. Wakati huu wa majanga, omba bila kukoma. Wakati huu mambo mengi yameharibika, omba bila kukoma. Bisha bila kuchoka. Milango za mbinguni bisha, usichoke, na Yesu atakufungulia, na akifungua utaona utukufu wake. Nataka uinue tu mkono wako ili niombe na wewe. Hata wewe unayenitazama na Unisikiza? Inua tu pia mkono wako. Nataka niombe na wewe. Kila ombi utakalolifanya, Yesu akasema unapoomba utapewa, unapotafuta utaona, unapobisha mlango utafunguliwa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mpendwa naye pokea neno hili. Kuna mambo yanayoendelea ndani ya maisha yake, na Baba, neno lako limesema tukiomba utatupa. Baba, ninaomba kwa mapenzi yako, sikiza ombi la mpendwa huyu, sikiza kilio cha mpendwa huyu. Kuna jambo anaomba mbele zako Baba, ninaomba ukipenda muitike na ukampe. Kuna mambo fulani anayatafuta ndani ya maisha yake ambayo mengine hayaelewi, lakini Baba msababisha aweze kuyaona. Kuna milango anatembea akitafuta. Baba, ninaomba anapobisha mlango, ninaomba ukamfungulie. Kila mlango atakaobisha maishani, Baba mfungulie. Chochote atakapotafuta kwa maisha yake, Baba wacha akakione. Kila ombi atakaloliomba, Baba wacha akapokee, na utukufu wote utakurudia na kuinua kwa sababu ya mpendwa huyu. Tena ishara na miujiza kwa ajili ya maisha yake. Na katika jina hili la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Bwana akubariki. Hata nawe pia zidi kufuatilia ujumbe wetu katika YouTube, na Baba atakubariki unapousikia ujumbe huo. Neema ya Baba ikutende mema. Katika jina la Yesu, barikiwa. Tukutane tena katika ibada nyingine. Barikiwa sana.